Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni mwanadada Nandy. Bwana Nandy, leo kuna habari ambayo imetolewa pale Wasafi kupitia media katika page ya Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Wameshare posti ambayo inamzungumzia Nandy kwa namna moja au nyingine kutokana na maneno ambayo ameyazungumza. Jamaa anakwenda kwa jina la Gerard Hando, ambaye huyu Gerard Hando bwana ni mtangazaji mpya kabisa pale Wasafi, usajili mpya kabisa pale Wasafi FM, akiwa ametokea EFM. Huyu yeye alianzia Clouds and then akachukuliwa na Majizo akawekwa pale EFM akiwa na Maulid Kitenge katika kipindi cha magazeti asubuhi pale, usomaji wa magazeti asubuhi. Lakini siku zilivyozidi kwenda na kuonyesha umahiri alikuwa nao ni kwamba hivi karibuni tu, ukiachana kwamba Maulid alienda Wasafi alafu akarudi tena EFM. Sasa this time around ni kwamba Maulid amechukuliwa tena Wasafi, hivyo basi amechukuliwa moja kwa moja pamoja na Gerard Hando kwa sababu imeonekana ni combination nzuri sana wakiwa wawili kwa pamoja. Maulid anaweza kuchangamka zaidi. So Gerard Hando amesainiwa Wasafi pale akiwa kama mtangazaji mpya kabisa pale katika kipindi cha Good Morning cha asubuhi. Kuna mambo pale ya uchambuzi wa magazeti na vitu vingine kama hivyo, akiwa yuko sambamba na Maulid Kitenge pamoja na Zembwela Babu. Umeona? So Gerard Hando bwana amezungumzia swala kuhusiana na issue ambayo imehappen kwa upande wa Nandy, ambapo Gerard yeye ameandika, ambapo Gerard alisikika akisema kwamba Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana. Ameuliza hivyo Gerard. Yani ni kama vile alikuwa ana discuss hii issue akiwa anauliza kwamba je, ni kwamba Nandy kweli tokea alivyoolewa ushawishi wake umepungua, yani ile influence ambayo alikuwa nayo hapo awali sasa hivi imepungua. Hilo lilikuwa ni swali la Gerard, ameuliza hivyo kama hoja au kama mada ambayo walitakiwa waidiscuss. Sasa page ya Wasafi wakapita nayo hii wakaiposti katika ukurasa wao wa Instagram na ikasambaa kweli kweli kwamba Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Gerard Hando. Sasa hii bwana imemkera sana Nandy. Yaani Nandy amekerekwa na hii issue ya huyu jamaa Gerard Hando kuandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram, yani kuzungumzia hivyo yani katika page ya Wasafi TV na Wasafi FM kuhusiana na hii issue kwa ujumla, kitu ambacho kimemkera. Na hiyo posti mpaka sasa hivi bado ipo katika page ya Wasafi. Wameandika kwamba Nandy hawezi kumshawishi binti yangu. Hayo ni maneno ya Gerard Hando. Mjadala huo umeibuka kwenye msumari wa moto kuhusiana na baadhi ya wasanii kuoa au kuolewa kuonekana kama vile wamepoteza ushawishi wao kwa mashabiki na vijana. Mfano mzuri ni African Princess Nandy. King Mende Gerard Hando anaamini kitendo cha Nandy kuolewa na kuzaa mtoto kumeweza kupunguza ushawishi aliokuwa nao hapo awali kwa vijana. Gerard alisikika akisema kwamba watumiaji wakubwa wa mziki ni vijana. Sasa pale kijana huyu anapotangaza kuwa anaingia katika ndoa, ana asilimia kubwa sana za kupunguza fan base. Hapa katika ujana ndipo kuna ushawishi mkubwa sana wa kutengeneza wafuasi. Msanii huyu anapoingia katika ndoa, basi vijana huwa wana uwezekano mkubwa sana wa kumuona kama sio mwenzao tena. Amezungumza hayo King Mende pale Wasafi FM. Je, hii ndio sababu ya baadhi ya wasanii kuogopa kuoa au kuolewa mapema? Nini maoni yako juu ya hili? Hivyo ndivyo Wasafi walivyoposti. Sasa hii bwana imemkera Nandy baada ya kuiona bwana hajapendezwa nayo kabisa, na akaamua kuizungumzia kiundani zaidi na kutoa malalamiko yake. Kiukweli Nandy amelalamika to the maximum, na hii imekuwa ni habari ya moto kwelikweli huko mitandaoni, imetrend kupitiliza. Sawa, okay. Nandy ameposti hapa akaandika, ameposti hiyo posti, ame screenshot na kuiweka kwake, akasema kwamba heshimu basi hata kidogo ninachofanya kama mmeshindwa kuficha chuki zenu. Hicho ndio kitu ambacho Nandy amekisema. Lakini pia vile vile Nandy hakuishia hapo. Of course ameilike ile posti, lakini amekuja ameweka hapa malalamiko yake hapa. Nandy ameandika kwamba nimekaa kimya kwa muda mrefu sana nikiamini maneno yenu ya chuki, maneno yenu na chuki za waziwazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipandikiza ndani yangu na kuniwekea. Lakini this is too much. Nandy ameandika hivyo kwamba lakini this is too much. Wacha niseme mimi ni binti na sasa ni mama, na kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekezea ili nikuze kipawa changu Na kusaidia familia yangu kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kujiajiri vijana wenzangu na kuajiri vijana wenzangu kutimiza ndoto za wengine. Lakini ni zaidi ya mwaka wa tatu sasa media ya Wasafi imekuwa ikiandika kwa madhumuni hasi kuhusu mimi. Imewahi kuitisha interviews za kichonganishi mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interview nyingi za kunitukana kupitia chombo hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi na huku nyuma mnatuma watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nilikataa, sababu najua wazi mna chuki na hamna nia ya kiangamizi, ya kuniangamiza, ya kiuangamizi juu yangu na biashara yangu. Nandy ameandika hivyo. Hakuishia hapo, Nandy akaelezea zaidi kusema kwamba akaendelea kusema kwamba nimekuwa nafanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele, lakini kesho utasikia mtu kanitukana, mnampa interview tena ya dakika nyingi ili anitukane vizuri kupitia maiki zenu. Shida ni nini? Tamasha la Nandy Festival kuwa Nandy, tamasha la Nandy Festival kuwa Nandy, kumsimamia Yami, kuwa na Nandy Bridal, kuolewa. Mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijazitimiza na bado kuna wasanii wengi mnaoweza kuwazungumzia, sio lazima Nandy. Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi, yanachapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi, nimekaa kimya. Mfano leo mtu kama okay, akaendelea, mtu kama Gerald Hando anazungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake, kama sio unafiki. Kwanza nilivyovishwa pete Hando alikuwa mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa kumpigia mume wangu na kumpongeza na kueleza jinsi anavyopenda kapo yetu na kutoa mpaka mifano ya wakina Jay-Z na Beyonce. Baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake walisahau kumwalika Hando. Pia likaleta mzozo. Hando akalalamika sana. Akalalamika sana kutoalikwa kwenye harusi ile ambayo ni kweli kabisa ni makosa yalifanyika, maana Hando ni moja kati ya watu wa muhimu wanaoheshimiwa na mume wangu, lakini walijiandalia kifamilia wakayamaliza yanayowahusu. Hando huyo huyo alinipongeza mimi kuhusu kuvalishwa pete na kulalamika kuhusiana na kwamba anazungumzia nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi. Je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Yeye anajua ndoto zangu mimi ni zipi. Yeye si ana binti, kwa nini asimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Kama kutoolewa ndio ushawishi, hiyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua kusema leo, ila kiukweli sifurahishwi na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumika kunichafua, na kuna mengine mengi yaliyowahi na yanayoendelea kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja nitayaeleza hapa juu ya hila na mambo ambayo hufanyika nyuma ya pazia kuhakikisha mnafifisha ndoto zangu. Na waombea kwa Mungu aendelee kuwapa riziki zaidi ili muendelee kukandamiza wanyonge zaidi na kutumia mabavu na nafasi yenu kufifisha ndoto za wengine. Labda hiyo itawapa furaha zaidi siku ya leo.
This is
Haya, so hicho ndo kitu ambacho Nandy amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hilo swala. Lakini hakuishia hapo, Nandy akaweka mpaka na audio. Hii hapa.
This is bad. Yani this is bad guys.
Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, alafu watu wanatoka tu wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. This is bad. Yeah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hili bwana limekuwa zito kweli kweli. Endelea kufuatilia, nitakupa tena part 2 ya video hii uone jinsi gani pia mashabiki na Watanzania walivyokasirishwa na hiki kitu kiundani zaidi. Weka maoni yako kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma, na endelea kutufuatilia, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.